Hongereni sana kwa kuweza kufanikisha shindano hili la Ngao ya Jamii 2023. Hao ndio maofisa mbalimbali wa shindano la Ngao ya Jamii 2023. Vile vile wako waratibu wa michezo yote kuanzia nusu fainali, mshindi wa tatu pamoja na fainali. Yupo pia vile vile mtathmini wa waamuzi, mchezaji bora wa mchezo wa fainali si mwingine Stumai Abdallah. Huyo ndiye mchezaji bora wa mechi Stumai Abdallah, ambaye atapewa zawadi yake na mkuu wa mahusiano na vyombo vya habari wa Vodacom Anet Kanora, ndiye anakabidhi zawadi hiyo ya mchezaji bora wa mechi kutoka JKT Queens, jezi namba 8 Stumai Abdallah. Mfungaji bora wa shindano la Ngao ya Jamii kwa wanawake 2023 si mwingine katika shindano alikuwa anavaa jezi namba 8 Stumai Abdallah. Zawadi hiyo ya mfungaji bora itakabidhiwa na makamu wa pili wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Steven Mguto. Kipa bora wa shindano mchezo wa nusu fainali hajaruhusu goli lolote. Mchezo wa fainali ameruhusu goli moja, si mwingine Karori Rufa kutoka Simba Queens. Zawadi hii itakabidhiwa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa Bi Neema Msitha. Mbali ya nafasi hiyo ya katibu mtendaji, lakini vile vile amekuwa mdau mkubwa katika soka la wanawake. Katika zawadi na tuzo za wachezaji, ni mchezaji bora wa shindano la Ngao ya Jamii 2023. Mchezaji huyu alifunga penati ya maamuzi katika nusu fainali, vile vile amefunga penati ya maamuzi katika fainali. Vivian Corazon. Vivian Corazon ndiye mchezaji bora wa mashindano ama shindano la Ngao ya Jamii 2023 ambaye tuzo yake itakabidhiwa na makamu wa kwanza wa rais wa TFF Steven Mguto. Niweke record sawa, makamu wa pili wa rais wa TFF Steven Mguto kuteleza kumo. Tuanze na washindi watatu wa shindano la Ngao ya Jamii 2023 kwa wanawake, Yanga Princess. Hao ni Yanga Princess ambao ni washindi watatu wa shindano la Ngao ya Jamii 2023, ambao kwenye mchezo wa mshindi wa tatu walicheza dhidi ya Fountain Gate Princess na wanavalishwa medali na viongozi mbalimbali. Hao ni Yanga Princess. Niwakaribishe jukwani washindi wa pili wa Ngao ya Jamii 2023, JKT.
JKT Queens kwenda kuvalishwa medali hapa, itabaki kwenye historia na kumbukumbu.